Bandu bekholanga nabo ekasi. Uno ne katibu makhuwa kobusirishi na uno ni katibu makhuwa ka Bora Afya. So marebo ketsile khulondokhana nende maneno ya sibitali kila ward. Kulikuwa na maneno ya dawa, kulikuwa na maneno ya wafanyikazi ni wachache, kulikuwa na maneno ya kupanua hospitali, kulikuwa na maneno ya Inua Jamii, kulikuwa na maneno pia ya wale mandugu zetu walemavu. So maneno ya madawa, najua madawa zenye ziko zilikuja majuzi. Kuna upungufu umeanza kuja kwa madawa, lakini msiwe na wasiwasi. Kila hospitali itakuwa napata dawa kila mwezi. Hiyo tumesha fanya hiyo mpangilio, na kila mahali huko kwa hospitali itakuwa inakuja kila mwezi. MOH wenu ako hapa, Bwana Otieno ako hapa na ameshaidhinishwa kununua madawa kila mwezi. Sasa maneno ya madawa itakuwa vile mnafikiria, itakuwa sawa sawa. Maneno ya wafanyikazi, tumeshatangaza wafanyikazi wa hudumu wa afya kwa apply kazi. Kulikuwa na watu 105, tunafuata na wengine tena karibu 260. Na nataka wale watoto ambao wamehitimu wamefanya hiyo kazi wa apply makazi kutoka Matungu, ndio pia tupate wahudumu wa kutosha. Kulikuwa pia na maneno ya kupanua hospitali na kuanzisha zingine. Hiyo nitawachia katibu mkuu hapa, ako hapa, wa aseme mipangilio yake ya kupanua hizi mahospitali. David.
Asante sana. Kuna hospitali kadhaa katika Matungu zenye tunashughulikia saa hizi. Mmezitaja. Kuna Mung'ung'u Dispensary, tunajua kuna percentage fulani imefanyika na ikastall. Already tumedispatch watu wetu na tutapata kuendeleza katika hizo hospitali. For example, Mung'ung'u Dispensary wards 35% complete, kazi ijaendelea saa hizi. Lung'anyiro Health Center 60% complete, haiendelei. Luvanga Dispensary 35% complete, haiendelei, na Masanta Health Center pia haiendelei. Lakini tunahakikishia kwamba tumechukua ili kuwa jukumu letu, manake ilianzishwa na CDF. Sisi wenyewe wacha tumalizie ili iweze kuwasaidia.
Okay, kulikuwa na jambo la Inua Jamii na maneno ya walemavu. Nitaruhusu Bwana Mkono Bora Afya ajibu hili.
Katika mambo ya Inua Jamii tuko na baadhi ya watu ambao watanufaika, lakini mimi nitaongea kuhusu upande wa afya ambapo tunaimarisha afya ya mama na mtoto ambayo ilikuwa inaitwa Oparanya Care, saa hizi inaitwa Baraza Jamii. Wamama wote ambao hawajiwezi wanahimizwa, wakipata mimba wanaenda katika hospitali ili wajiandikishe wapate kwenda katika hiyo mambo manne ya ANC. Wakienda huko wanalipwa shilingi 2,000. Wakimaliza hapo, wakienda kujifungua pia wanapatiwa 2,000. Kwa jumla huwa tunalipa hadi 12,000 hadi unapomaliza chanjo ya mtoto akiwa na miezi 18. Asanteni.
Okay, hiyo ningependa kuhakikisha ni kwamba huwa tunapanga na honorable members wenye wako hapa mbele kwa hii mipangilio yote ya afya. So mko kwa mikono vizuri. Asanteni sana.